Na sasa hivi nina mimba ya Dingo.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, leo ni siku nzuri ambayo tumekutana. Bwana, tukumbuka matukio, tunakuwa tunafuatilia matukio ya mwanzo wa mwaka, na kuna tukio ambalo limetrend sana mtandaoni kuhusiana na Kumekucha. Nikaona sio vyema kukaa kimya, bado mwanzo wa mwaka na kitu tuifuatilie kwa kina, tufahamu mengi zaidi kuhusiana na tukio hilo. Tukio la kwanza ambalo limetrend sana mtandaoni, tukio la kusema kuwa akiwa na mpenzi anafariki, akiwa na mpenzi anafariki, tujue tatizo ni nini. Na la pili, tumesikia skendo mtaani huku kuwa siku hizi wanatoka na Dingo. Je, ni kweli? Tunakuja tupate uhakika kwa sababu tuko naye hapa live, tunataka tupate ukweli kutoka kwake. Na sio mwingine ni Kumekucha na makucha yake asubuhi kumepambazuka kama unavyomuona, anavyowaka, anavyong'aa, mama mtu kamnene, amependeza kinoma noma. Habari yako?
Jambo kaka, jambo kaka, jambo.
Au jambo?
Si jambo.
Tunaanza na tukio la kwanza kuhusiana na ile tukio ambayo tuliona video yako fulani hivi mtandaoni, afu unalalamika sana kusema kuwa kila mwanaume ukiwa naye anafariki. Je, ni kweli au?
Yes, yes. Mimi nashangaa sana, yani wanaume sasa hivi wananikimbia kufuatana na nini? Yaani unakuta kila mwanaume akinifuata ananiambia wewe umeshafiwa na mwanaume kila siku. Kila mwanaume nikiwa naye anafariki. Kila mwanaume nikiwa naye anafariki. Sijui kisa ni nini. Na kuja kujikuta sasa hivi hata kwenye fomo yangu wanaume nimewajaza ni wengi sana. Huyu anafariki anakatwa, anafariki anakatwa. Sasa hivi nimepata mpenzi wangu anaitwa Live, anaitwa Dingo. Dingo yani ni mtoto mdogo miaka 15 tu, mwana kensa. Yani huyo ni mwanaume ninahitaji sasa hivi niwe naye kwenye fomu.
Sasa ilikuwaje mpaka hiyo skendo tumesikia mtaani na wewe unakuja kuhakikisha hapa unasema kweli Dingo ni mume wako? Ilikuwaje mlikuwa na mahusiano na Dingo?
Nilikuwa na mahusiano naye kufuatana na nini? Watu wengi wasimfahamu kufuatana na nini? Nafiwa sana na sasa hivi nina mimba ya Dingo. Na sasa hivi ananikimbia mitaani kusikia eti mimi nafiwa sana na wanaume. Na sasa hivi nina mimba yake na ninahitaji mimba yake igharamie. Kwa hiyo kama haitaki kukaa na mimi pamoja, ila mimba igharamie, yawezekana naweza nikawa na mbunge mtoto, anaweza kazaliwa akawa mbunge, anaweza kazaliwa akawa waziri, waziri wa mambo ya ndani, waziri wa mambo ya nje, kwa maana ni mwanamke. Sasa ninahitaji sasa hivi mume wangu Dingo asinikimbie, kwa maana nafiwa sana na wanaume. Yani
Bana, hey, Kumekucha pande zetu hizi na tuko na Kumekucha mwenyewe hapa anakwambia kumbe ile story ambayo tulikuwa tukipata zile video mtandaoni kusema kuwa anafiwa na wanaume ni kweli, amehakikisha kabisa ni kweli. Na ile skendo ambayo tulikuwa sikia mtaani ambayo ilikuwa tutakuwa na uhakika kivile kuwa Dingo ni mpenzi wake, sasa ni mume wake, yeye amekubali ni kweli. Na kikubwa zaidi ambacho tulikuwa hatujui mpaka sasa kuwa Dingo tayari ameshapatia ujauzito na hapa ana ujauzito wake. Tunataka tujue je, ni miezi mingapi na ashafika kwenye familia kina Dingo kupeleka ripoti kama na hiyo kuhusiana na huo ujauzito. Vipi kuhusiana na hilo, ushafika kwenye familia?
nimefika kwenye familia lakini walinifuga na mapanga wakanifukuza kwa kweli. Eti wewe unafiwa na wanawake na wanaume, yani unahitaji mtoto wetu na yeye afariki? Nikamwambia hamna, hiyo kazi ya Mungu sio makosa. Yani sio mimi ndo nahitaji nikae kuwa yatima nisiokuwa na mwanaume.
Mjane vile.
Mjani, mjani, mjani. Yani mimi namtaji Dingo aje awe mume wangu, niende naye nchi ya tatu jameni. Yani fomu yangu imeshaathirika sana na virusi sana. Kila mwanaume ananikimbia. Yani kila mwanaume ananiona mimi, yani mimi ni kikwazo kabisa.
Hiyo mimba ina miezi mingapi?
Okay. Yani sasa hivi nina mimba yangu ina miezi minne. Minne mitano. Yes, yes, yes.
Kwa hivyo una uhakika kweli Dingo ataweza kugharamia hiyo mimba na majukumu mengine ya mtoto?
Atagharamia kwa maana yeye aliweza kugharamia mimba kabisa. Kunipasha mimi mimba na mtoto kuwa tumboni, majukumu ya kumvika mtoto na kugharamia anaweza. Kwa nini anikimbie?
Hapo hapo. Na sasa hivi umeshajiandaa vipi kwenda kwenye maombi na mimba yako? Kwa sababu wajawazito wengi sana wakipata ujauzito wanakuwa wanakimbilia kwenye maombi, na wewe mume amekukimbia na waume zako wengi wanafariki. Wewe kama wewe unaandalia nini mtoto wako kuhusiana na swala zima la kwenda kwenye maombi?
Yes. Yaani unapocho Swahili sasa. Yao yako matatizo. Sasa hapo tunapoongea kwenye maombi batana ndiyo.
Kumaombi tunapokwenda kuliko kuombewa Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa mimba ashibe washinduko mchwe omanda makolo obanda. Kweli Mungu anakujaga kule juu, anakujaga chini.
Kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili sawa hapo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu anapokuja anaombea kichwa. Bwana Yesu bariki huyu mtoto aliye tumboni atingizike, anga ala asende kama ni kashindi, atingizike vizuri na Mungu ambariki vizuri na mtoto atoke vizuri, na kama ni naziri awe naziri vizuri, na kama ni asende awe asende vizuri.
Hapo unaanza kujiombea, unaanza kuombea mtoto wako au wewe unaanza kujiombea mwenyewe tu? Kwa sababu unaweza kaomba vile.
Yawezekana mimi naweza nikaomba vizuri, lakini tumejichukulia kwenda kuwekwa miguu juu. Washite ngibo tengibo ndo unatingizishiwa tingizishiwa. Ukitingizishiwa wachosangana bila byaenda byanji itenga itenga itenga. Afu ashibwela naziri ya Mungu isiyo makosa hii. Mbona inakuwa ni makosa sasa mwana abo chwatenga maosa. Asante Bwana. Yaani hiyo asante Bwana inakuwa ni asante ya kwenda kuumiza tumbu ya ule mzazi mwenye iko na mtoto mtumbu. Ndo unakuta mtoto anakuya iko na vibaka. Unakuja kuta mtoto anakuya iko na bilonda. Ele ikiwa ele mda ni kilonda. Iko na yani kile kinyoka ndo kimemkula. Ni kweli sio kweli? Mlimpika pika mateke kwa jina la Yesu. Toka shetani. Toka shetani. Shetani nabo wapo mpika pika mangumi munda. Wapo mpika pikele. Sio kweli.
Kwa hiyo wewe na mimba yako waende kwa maombi.
Yaani mimi nikiwa na mimba yangu, Yesu mwana ombe.
Ukiwa na mimba yako kwa sababu unatambia tu una mimba ya Dingo, afu unaambia tu ukiwa na mimba yako. Hapo tunashinda kuelewa hapo. Wewe na mimba yako utaenda au?
Kama niko na mimba ya Dingo na gisi ishakuwa. Wane lombo lombo kencha kencha ine vyangeni. Adingo mwana wane mlome waine ngeje vyangeni. Awane machivile mke wangu uko vipi? Hapana mimba hapa niko nasikia kichome. Sasa hiki kichome Bwana Yesu anibariki. Na nilombo kenja kenja machuani. Bunda yano nishike hapa. Anaponishika na mimi naanza kusikia haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Amen. Naanza kubarikiwa. Lakini nikienda kule kumaombi ni mateke, mangumi. Abona mochongo ni nani yana yabubuko mabe. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Dingo chano omebyangene dingo mlome wane. Bwana Yesu asifiwe.
Tunamtafuta Dingo. Amen.
Amen.
Tunamtafuta Dingo. Kwa hiyo Dingo popote alipo anatafutwa na anatafutwa nani pale?
Asikimbie, maskara hawezi wakamshika kama mimi mke wake sijaenda kufanya tukio yoyote. Mimi nampenda mme wangu.
Mke wake nani?
Kumekucha. Pamepambazuka. Raha duniani, I love you.
Dingo.
Dingo wangu.
Hivi ni siku ngapi au miezi mingapi hivi hujaonana na Dingo toka ukimbie?
Yaani hapa nakwambia majukumu ya mwaka mpya. Yaani amenikimbia hivi ni karibuni mwezi mzima na nusu kwa kuingia kwenye mwaka mpya.
Sasa ukimwona Dingo sasa hivi au mtu akimwona Dingo amwambie nini?
Yaani akimwona Dingo amwambie eti mke wako kumekucha anakutafuta, usikimbie mimba, mtoto akimbiwi, kwa maana ujue kama huyu anaweza akawa rais au akawa mbunge au akawa mtu wa serikali jumla moja kwa moja.
Nao mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia wanakuambia anatafutwa mpaka sasa. Dingo popote alipo pale hajue hapa wa Kumekucha ana mtoto wake anatakiwa aje agharamie. Kama huyu ndugu yake bana, tafute Kumekucha uweze kuangalia kiasi gani na kumsaidia hii mimba ambayo anayo hapa, muweze kugharamia. Mtoto ni wa kwenu, damu ni nzito kuliko maji, angalia hicho kitu. Neno la mwisho basi la kuambia watu ambao wanakuwa na mdharau Dingo na kusema kuwa Dingo hafai, Dingo haenezi, wewe kama wewe unaweza kusemaje?
Dingo ni mwanaume kabisa, ni chuma. Yaani akotea mbali. Jaribu uone Utapewa mimba kama gisi nilivyopewa. Haki ya Mungu na kuapia. Mimi Kumekucha nimekubali ni mwanaume. Hebu kaza msuli uangalie ngoma hiyo inakaza hiyo. Afadhali.
Bwana.
Yes.
Mpenzi mtazamaji wa Star TV, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Umesikia ujumbe huo? Wanakuambia usimdharau sio mjua. Dingo ni moto wa kuotea mbali, mashine gani? Na kama unabisha, subscribe, like, comment ya hapo, dondosha comment yako hapo tujue, je, unakubaliana na Kumekucha au unabisha? Ulikuwa nami J4G kijana Maili Tanzania, na nyuma ya kamera yupo Justin. Bye.